Irani ikienda kuingia kwenye wakati mgumu kwa sababu ya vikwazo ambavyo vinaenda kuwekewa na mataifa mbalimbali, kwa sababu Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimefikia hatua ya kuwekea tena vikwazo vya Umoja wa Mataifa ya Iran. Sasa taarifa ilipo kama ambavyo ninakueleza, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimeanza mchakato wa kurejesha vikwazo vikubwa vya Umoja wa Mataifa dhidi ya taifa la Iran vilivyoondolewa chini ya makubaliano ya 2015, huku mvutano ukiongezeka tena kuhusu mpango wa nyuklia wa Tehran. Hatua hiyo itaanzisha kinachojulikana kama utaratibu wa snapback ambao unaweza kusababisha kurejeshwa kwa vikwazo ndani ya siku 30. Katika barua yake kwa mkuu wa sera wa Umoja wa Ulaya, waziri wa mambo ya nje wa Iran alisema nchi hizo tatu hazina mamlaka kisheria kuhusisha vikwazo hivyo na kwamba Urusi na China zote zinaunga mkono msimamo wa Iran. Waziri huyo alikuwa ameandika kwamba Irani iko tayari kuanza tena mazungumzo ya haki na yenye usawa kuhusu mpango huo unaobishaniwa iwapo pande nyingine zitaonesha uzito na njia njema. Bana, Irani inaenda tena kupitia kwenye wakati mgumu na vikwazo ambavyo labda itaenda kwa ya ugumu sana kuweza kurejea tena baada ya kushiriki ile vita ambayo walimshambulia Israel kwa muda mrefu, ambayo vita ilidumu kwa siku 12 kabla Marekani kuweza kuingilia kati na kuweza kuimaliza ile vita, wenyewe wakiita vita ambayo imedumu ndani ya siku 12 katika ukanda ule wa Mashariki ya Kati. Bana, taifa la Iran limekuwa ni moja ya taifa ambalo lina msimamo mkali zaidi kwa mataifa ya pale yanayopatikana Mashariki ya Kati ya Palestina, Israeli na Iran. Iran limeonyesha nguvu kubwa baada ya kuonesha msimamo wake kumbishia hata Marekani ya kwamba haisiti kufanya jambo lolote pale panapohitajika na hawapokei kitisho chochote kutoka kwa viongozi wake wakubwa, wakionyesha msimamo wao ya kwamba kama wamezoea kuonea wengine basi ni wengine sio wao.